Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim wa lahum 'adhabun alim. Dhalika bi'annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana watawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Tunaondokea kwenye aya ya 5 Suratu Taghabun. Allah anatupa mifano ya watu waliopita kabla yetu. Walipelekewa mitume kama ambavyo sisi tumeletewa mtume. Mitume walipewa vitabu vya muongozo kama ambavyo na sisi mtume wetu kapewa kitabu cha muongozo. Walikuwa na starehe zao kwa zama zao na walifadhilisha dunia yao kama sisi tunavyofadhilisha dunia yetu. Tukayawacha yanayofaida nasi, tukashughulika na yasiyofaida na sisi. Kwa hiyo kwa aya hizi tunapigiwa mfano kwamba uzembe wote tutakaofanya ndio uliowagharimu wenzetu waliopita kabla yetu, na tukifanya huo uzembe huwa hatumdhuru yoyote ila tunadhuru nafsi zetu wenyewe. Amejinadi kwenye aya za kwanza hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenye ufalme, ana sifa njema na anaweza kila kitu. Yeye ndo aliyetuumba, ndo alotuleta hapa na katuleta kwa lengo maalum, hakukusudia kucheza. Kwa hiyo tutakapokosa kwenda kwenye lengo, hasara inakuwa yetu wenyewe. Akatuambia yeye ndo aliyeumba na kumiliki mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyoko ardhini. Sisi ndo aliyetupa sura kama tunavyojiona, hatujajiumba wenyewe. Na katuambia katuweka hapa kwa muda wa ilaihi almasir, kwake ndio tutakakorejea. Anajua yanayojiri mbinguni na yanayojiri hapa ardhini. Anajua siri zetu na anajua dhahiri zetu. Anajua mpaka na vile ambavyo huwa tunafikiri vipaumbele vyetu nyoyoni. Tulifikia hapo. Kajinadi hivyo Allah tumtambue. Sasa hapa anatukumbusha, anatuunganishia na historia za wenzetu waliopita kabla yetu. Muda wao umeisha, washaondoka, wako barzakhi. Alam yaatikum naba'u alladhina kafaru min qablu, hivyo nyinyi mliopo sasa hazijawafikia taarifa za watu waliokufuru kabla yenu. Nyinyi mnaokufuru sasa hamjapata kusikia taarifa za watu waliokufuru kabla yenu. Yani maana yake, alam yaatikum ya ma'shara Quraishi, haijakufikieni enyi Makureishi. Wanaihusisha na Makureishi kwa sababu ndio ilipoteremshwa Qur'ani, na pale ndipo ambapo alipewa utume Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kipindi hicho Qur'ani inashuka, wao ndo walikuwa maadui wake wakubwa huyo mtume. Lakini mara nyingi huwa tunasema Qur'ani haihusishwi na zama wala kabila fulani ya watu au mtu mahsusi. Iko kama ilivyo, hata na sisi huku inatuhusu.
Alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qablu, kwani nyinyi haijakufikieni habari ya watu waliokufuru kabla yenu? Kila mtu inamhusu taarifa hiyo. Alam yatikum khabaru kufari al-umami al-madiya, haijakufikieni habari ya watu waliokufuru katika umma zilizopita. Ka qaumi Adin wa Thamudin, kama watu wa Adi, Thamud na wanaofanana na hao. Madha halla bihim min aladhabi wan-nakali, kiliwafika nini baada ya kukufuru katika adhabu ya Allah na mateso yake. Fadhaqu wabala amrihim, kabla hawajafika akhera wameonja matokeo ya kufuru yao. Amrihim ni ule msimamo waliokuwa nao, wamepelekewa dini wameikataa, wao wana yao ndio walioifadhilisha. Sasa matokeo ya kukataa kwao yaliwasibu hapa hapa duniani. Fadhaqu wabala amrihim, wameonja adhabu ya kufuru yao. Bimaana fadhaqu aluqubata, wameonja adhabu alwakhima iliyokuwa mbaya, ala kufrihim fi dunya, kwa sababu ya kukufuru kwao habari za dini hapa duniani. Waliadhibiwa hapa hapa duniani na adhabu ya akhera inawasubiri. Walahum adhabun alimun, duniani waliadhibiwa wakaangamizwa. Walahum adhabun alimun, na akhera wanakokwenda ipo kwa ajili yao adhabu inayo machungu, inayouma. Walahum fil akhirati adhabun shadidun muji'un, akhira pia wameandaliwa adhabu kali yenye maumivu makubwa. Dhalika, wamehukumiwa hivyo, biannahu kanat tatihim rusuluhum bilbayinati, kwa sababu hata na wao pia wenzenu walikuwa wanajiwa na mitume wao wanawasomea hoja za wazi kutoka kwa Mola wao, kama ambavyo na nyinyi mmeletewa mtume wenu huyu kaja na hoja za wazi kutoka kwa Mola wake. Kilichowaangamizisha wenzenu ni kufuru yao, na nyinyi mnaendelea na ile ile kufuru. Dhalika, wamefikwa na hayo yaliyowafika. Dhalika aladhabu, hiyo adhabu iliyowafika. Alladhi dhaquhu fi dunya, ambayo wameionja hapa hapa duniani. Wama sayadhuqunahu fil akhirah, na hiyo ambayo wameahidiwa wataionja huko akhera. Kwa nini duniani wameangamizwa na akhera wanaadhibiwa? Bisababi annahu jaatuhum rusuluhum bilmu'jizati alwadihati, ni kwa sababu ya dharau yao. Walipendwa wakaletewa mitume, mitume wakaja na miujiza ya wazi, wakawasomea aya za kitabu zenye muongozo unaokuwa na hoja za kukinaisha, walbarahini satiati, dalili na hoja za kukinaisha wamepewa, adalati ala sidqihim, miujiza, hoja, dalili zilikuwa ni ishara ya kuonyesha wale mitume wanasema kweli, lakini wakawadharau. Faqalu, watu hao wakasema baada ya kupelekewa mitume na wakasomewa aya, wakasema kwa jeuri, abasharun yahdunana, yani sisi mtu mmoja tu ndo atuongoze sisi. Mitume Allah huwateua mle mle kwenye miji wanayokuwemo watu, na kila anapotumwa mtume huwa akakuta watu wana mamlaka zao, wana serikali zao, wana viongozi wao. Sasa huyu mtume anapowaambia mambo ya Mwenyezi Mungu ya akhera, habari za makosa wanayoyafanya, wanamdharau kwa kusema huyo anajipya gani? Mtu tunamuelewa kazaliwa pale, mtu wenyewe lofa, atatuambia nini huyu? Na sisi ndo wenye mamlaka hapa. Sasa kibri chao huwa wanasema abasharun, mtu mmoja tu wanatusumbua, yahdunana, tuache yetu ndo tumfuate yeye, yeye ndo atuongoze sisi. Wanamwangalia mtu, hawaangalii uzito wa hoja anazoongea wala ukweli wa taarifa anazotoa. Wao wanaangalia mazoea, sisi ndo viongozi hapa, Sisi ndo wenye mamlaka, kwa hiyo huyu hawezi kutubadilishia sera. Sisi ndo maalwatani hapa. Faqalu, wamepelekewa mitume, mitume wakaja na miujiza, wakawasomea aya, wakawaonyesha hoja na dalili, lakini faqalu, wakasema watu hao, abasharun yahdunana, mtu mmoja tu ndo atuongoze sisi sote, anajipya lipi? Ai, maana yake faqalu, walisema hao watu wa zamani, ala sabili istighrabi wa taajibi au wataajubi, walisema kwa kuona hili jambo ni geni, Mungu amchague huyu ndo awe kiongozi atuongoze sisi. Kama angelitaka Mungu kuleta watu, kuleta viongozi, angeleta malaika, sio huyu. Mtume alikuwa anaitwa yatima wa Abu Abdul Muttalib, yani yatima wa Abdul Muttalib atuendeshe sisi watu wenye mambo yetu. Wakamtazama mtu kama mtu, hawakutazama uzito wa taarifa aliyokuja nayo wala ukweli wa hoja na dalili anazowathibitishia. Faqalu abasharun yahdunana, faqalu ala sabili istighrabi, wakasema kwa njia ya kuonyesha hili jambo mbona geni, ni kituko tumefanyiwa. Wataajubi, halafu wakastaajabu, awe huyu ndo mtume wa Mungu katumwa kwetu. Arsala au ursila min albashari, katumwa huyu mtume kutoka katika binadamu wenzetu, mtu ambaye tunamjua familia yake, historia yake, hana lolote jipya kutuzidi sisi. Yusiruna hudatan lana, hawa ndo wamechaguliwa wawe ndi viongozi kwetu sisi. Kwa hiyo watu wenye mamlaka zao ilikuwa ni vigumu kukubali risala, kwa sababu humtazama huyo rasuli, wanamfahamu, wakasema haiwezekani yeye awe ana hadhi kuliko sisi, sisi ndo tunastahiki mamlaka ya kuongoza jamii hii. Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, ankaru an yakuna rasula basharan, walichokuwa wanakikataa watu tangu huko zamani kuwa binadamu ndo mtume wa Mungu. Mungu kamchagua binadamu awaongoze wao, na mpaka sasa ndivyo ilivyo. Hawezi mtu kuheshimu jambo lililoongelewa kwa hoja, hata iwe ya aya, atakapoona limezungumzwa na mtu ambaye yeye kwake ni duni. Kwenye sura ya 23 Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Ni katika hizo umma za zamani hizo. Faqala ya qaumi abudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu, akawahubiria wenzake, jamani, acheni kuabudu mnavyoabudu, muabudieni Allah, nyinyi hamna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa zaidi ya Allah. Afala tattaqun, hivi hamuogopi? Hivi kufanya masanamu na vitu vingine ndo miungu, wakati yupo anayestahiki kuabudiwa aliyewaumba akawaneemesha? Hamuogopi kwenda kwake, mmemuudhi kwa kosa hili? Afala tattaqun, hamuogopi? Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema waheshimiwa wenye mamlaka, viongozi kwa wakati huo ambao wamekufuru ujumbe aliyokuja nao Nuhu, wakasema ma hadha illa basharun mithlukum. Viongozi wanawaambia raia wao, huyu msimsikilize, hana jipya. Ma hadha, hakuwa huyu illa basharun mithlukum, ila ni mtu kama nyinyi. Kama yeye ana akili, hapa kuna watu wana akili kuliko yeye. Akijifanya kasoma, mbona kuna watu wamemzidi kwa fani. Mtu wenyewe alafu lofa, hana hata mali, anasema nini mbele za watu?
Ma hadha illa basharun mithlukum, huyu si chochote isipokuwa ni mtu kama nyinyi. Yuridu an yatafaddala alaikum, gia aliyokuja nayo kujidai katumwa na Mungu, anataka akupandieni juu, yeye ndo awe mtukufu juu yenu, muache yenu mumsikilize yeye. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, yani wanajua Allah yupo, Mola muumba, lakini wanachokataa haimkiniki, haiwezekani Allah amchague huyu miongoni mwetu sote. Hakuna mtu bora kuliko huyu. Anataka kujikweza, yuridu an yatafaddala alaikum, anataka ajifanye yeye ni mtukufu juu yenu. Walau shaa Allahu la anzala malaikatan, kama Allah angetaka kuleta ujumbe wake kwetu angetuma malaika. Huko kwa Allah ana malaika watukufu watukufu, wakubwa wakubwa, angetuma malaika akaleta ujumbe wake kwetu. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatujasikia hapo sisi mambo kama haya, binadamu mwenzetu akajidai katumwa na Mungu. Ma sami'na bihadha, hatujasikia hapo sisi habari kama hizi, fi abaina alawwalin, kwa wazazi wetu walioishi huko nyuma kabla yetu. Huyu bwana kaja na kituko kipya. In huwa illa rajulun bihi jinna, hakuna zaidi ya kwamba huyu jamaa mwenda wazimu, ana wazimu. Yani mitume wengi kama si wote wameitwa wenda wazimu, kwa sababu wale watu wenye mamlaka zao huwa wa underestimate, wanawaona hamnazo. Huyu mtu mwenda wazimu, fatarabasu bihi hatta hin, mvumilieni kidogo, hana muda ataondoka huyu, tutaendelea na mambo yetu. Kaondoka Nuhu. Allah anasema naruka, thumma anshana min ba'dihim qarnan akharin, baada ya kuangamizwa kaumu Nuh, kikapita kizazi hichi, tukaanzisha generation nyingine, wakaja makafiri vile vile. Fa arsalna fihim rasulan minhum, hicho kizazi kingine tukakitumia mtume mwenzao, ndugu yao, akawaambia ani'budu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu, enyi ndugu zangu muabudieni Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa nanyi zaidi yake Allah. Afala tattaqun, hivi ndugu zangu hamuogopi? Kama Nuhu alivyosema. Waqala almalau min qaumihi, wakasema waheshimiwa katika hao watu wake. Huyu atakuwa ni Nabii Hud alayhi salam. Waqala almalau min qaumihi, wakasema waheshimiwa katika watu wake, alladhina kafaru wakadhabu biliqai lakhira, waliokufuru na wakakadhibisha kwamba kuna maisha mengine baadaye akhera. Wakasema waheshimiwa kuwaambia raia wao, ma hadha illa basharun mithlukum, huyu si chochote isipokuwa ni mtu kama nyinyi, hakuna kumsikiliza. Yaakulu mimma taakuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, anakula kama mnavyokula nyinyi, anakunywa kama mnavyokunywa nyinyi. Anajipya gani kusema ana mamlaka yeye ya mbinguni, akwambieni habari za Mola Muumba, wakati ni mwenzetu ndugu yetu hapa hapa tunamfahamu. Na hao nao wakamkataa mtume wao. Wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. Wakubwa wakawaonya watu wao, mkimsikiliza huyu mtu kama nyinyi itakuwa nyinyi mmekula hasara. Yani miongoni mwenu nyinyi wananchi kuna watu wana elimu kuliko yeye. Mtu akisoma elimu ya Mungu huonekana hakusoma. Na tangu huko zamani watu wana fani zao za taalamu, wanakuwa na ubobezi. Sasa huyu ni mtu kama nyinyi, mumemzidi kwa mengi, anajidai gia ya kuwa katumwa na Mungu mupate nyinyi muje chini, yeye awe juu akutawalieni. Kwa hiyo hii ndo utaratibu umma zilizopita. Wanashangaa watu mwenzao binadamu kama wao kuwaambia habari za Mungu, mambo ya akhera, Dhambi na thawabu, pepo na moto, wanakataa hivyo vitu. Kwa hiyo hapa anasema Allah kwa ufupi, dhalika biannahu kanat taatihim rusuluhum bilbayinati, wamehukumiwa kuadhibiwa hawa watu kwa sababu walikuwa wanajiwa na mitume wao na hoja za wazi, wakawakataa. Faqalu, wakasema, abasharun yahdunana, mtu kama sisi atuongoze? Kwani hao wanaongoza sasa hivi ni nani? Si watu kama nyinyi? Lakini wao wenyewe wana sababu zao, wamefadhilisha dunia yao, hawapendi kusikia habari za mambo ya akhera. Wakashangaa kwamba Allah huwa ana utaratibu wa kuteua binadamu akampa ujumbe wake aufikishe kwa wenziwe. Ankaru an yakuna rasula basharan, wamekataa watu wote walioangamizwa zamani kwamba mtume wa Mungu awe binadamu kama wao. Walam yunkiru an yakuna maabuduhum hajaran, lakini hawakukana lile wanalokatazwa kwamba wanaabudia mawe, masanamu, lile wala hawalizungumzii. Wanastaajabu Mungu amteue binadamu amtume kwetu, si angetuma malaika? Kwa hiyo huyu si hatumkubali. Kwa hiyo mtu ukisema jambo hata liwe la kweli, wenye mambo yao wenye hadhi zao hawawezi kukusikiliza. Wadhalika liqillati uqulihim wa sakhafati ahlamihim, wamethubutu kuchukua maamuzi hayo kwa sababu akili zao ni ndogo, na halafu akili zao pia zinakuwa ni mbovu. Ahlam ni zile fikra zao, na akili ndo akili, wanafikiri vibaya na akili zao mbovu. Fakafaru. Kwa hiyo mitume walikuja wakawaambia ukweli, lakini watu hao fakafaru, wakakufuru, bimaana wakakataa ule ujumbe. Watawallau, wakawa na kibri, wao ndo wakasema sisi ndo tunastahiki kuwa viongozi kuliko huyu. Wastaghna Allah na Allah ni mkwasi, Allah akajitosheleza, hata mkimkufuru nyote hamumuharibii jambo yake, yanaenda kama alivyoratibu mwenyewe. Fakafaru birusuli, waliwakufuru mitume. Wa a'radu anil imani, wakakataa kuamini ujumbe walioletewa. Wattibai huda rahmani, na wakagoma kuufuata muongozo wa Allah mwingi wa rehema. Kwa hiyo mtume kaja na hoja, kawapa dalili, na wakati mwingine na miujiza wamefanya, lakini watu wakakataa vyote hivyo kabisa, wakagoma. Wastaghna Allahu, yani istaghna Allahu an taatihim, Allah ni mkwasi, kajitosheleza, hadhuriwi na kutokutiiwa na hawa viumbe wake. Nyote gomeni, hamumuharibii jina lake Allah, hamuudhuru ufalme wake Allah, hamuwezi kupangua aliyoyapanga Allah. Gomeni nyote, jeuri mtakayofanya itarudi kwenu wenyewe tu, Allah atabaki pale pale. Istaghna Allahu an taatihim wa ibadatihim, Allah ni mkwasi, anajitosheleza, haongezekewi na chochote ikiwa nyote mutamtii, ikiwa nyote mtamwabudu. Nyinyi mkikubali kumwabudu hamuongezei kitu kwenye ufalme wake, kama ambavyo mkigoma kumwabudu hamumpunguzii chochote kwenye ufalme wake. Qala Tabari, amesema mwanawachuoni Tabari, istaghna Allahu anhum, Allah ni mkwasi, kajitosheleza, hategemei chochote kutoka kwa watu. Hata kama akafanya juhudi kuwaletea mitume, kuwapa mawaidha, kuwanasihi, kuwabembeleza, sio kwamba yakipuuzwa aliyoyapanga yeye anadhurika. Yeye ni mkwasi, hapati athari yoyote kutoka kwa viumbe wake. Wa an imanihim bihi wa birusulihi, pia Allah haathiriki na chochote kwa kutokumuamini kwenu nyinyi yeye na mitume wake. Yeye kataeni mlicholetewa, mumkatae aliyetumwa, mukatae kilicholetwa, Lakini Allah anabaki pale pale. Wallahu ghaniyun hamid, Allah ni mkwasi na siku zote ni mwenye sifa njema tu, hamumchafulii jina wala hamumharibii sifa zake kwa kugoma kwenu kufanya anavyotaka. Ghaniyun an khalqihi, Allah ni mkwasi. Mkwasi ni maana anajitosheleza. Nyinyi yote mnayofanya hayamzidishi chochote. Allahu ghaniyun an khalqi, Allah ni mkwasi, kaepukana na kuwategemea viumbe wake, hanufaishwi na chochote katika yanayofanywa na viumbe wake. Mahmudun fi dhatihi wa sifatihi, halafu Allah ni mwenye kusifiwa, ana sifa njema kwenye dhati yake na sifa zake. La tanfa'uhu ta'atun, hanufaishwi na taa ya viumbe wake. Nyote kuweni wema, wema wenu haumzidishi chochote. Wala tadhuruhu maasiya, wala maasi yenu hayamdhuru. Nyote ni muasini, mkataeni. Kukataa kwenu hakumdhuru lolote, anabaki kama alivyo na sifa zake njema na ufalme wake unaendelea. Liannahu, kwa sababu yeye Allah mustaghnin ani alalamin, yeye ni mkwasi, hategemei chochote kutoka kwa viumbe wake. Thumma akhbara taala, kisha akatujulisha Allah mtukufu an inkarihim albatha, an inkarihim albatha baada takdhibihim lirisala. Allah ametujulisha jinsi watu walivyokataa kufufuliwa. Wanasema hakuna maisha baada ya maisha haya, tunaishi kwetu hapa na maisha ndo haya haya, anayejifia ndo mambo ya maisha. Wanakataa kufufuliwa na wanawakataa mitume waliotumwa kwao. Faqala, akasema Allah, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu. Zaama alladhina kafaru, wanadai makafiri. Azamu, kudai, kwa Kiingereza wanaita pretending. Makafiri wanadai, yani ni kitu halisi kipo, kwa madai yao wanasema si kweli, hakipo. Kwa makafiri wanadai allan yubathu, hawafufuliwi. Wenyewe tu ndo wanagoma hivyo, wanakataa hawafufuliwi, lakini aliyewaumba na akawaleta hapa akasema atawafufua. Zaama alladhina kafaru an lan yubathu, wanadai waliokufuru kwamba hawafufuliwi, hakuna maisha tena baada ya kuondoka hapa, wanavyodai. Iddaa kufaru Makka, wamedai makafiri, si wa Maka peke yake jamani, na wapengine pia wanadai makafiri. Wadhannu anna Allaha lan yab'athahum, na wana uhakika kwamba Allah hawezi kuwafufua tena baada ya kufa. Min quburihim, kutoka kwenye makaburi yao, baada mautihim, baada ya mauti yao waliokufa hapa. Abadan, wanasema hilo jambo kamwe halipo. Makafiri wote hiyo ndo ajenda yao, wanadai hakuna maisha baada ya haya. Qul, ewe Mtume waambie, bala, kwa nini msifufuliwe? Wamedai makafiri kuwa hawafufuliwi. Mtume kaambiwa qul, sema, bala, kwa nini msifufuliwe? Wa rabbi latubathunna, ninakuwapieni kwa jina la Mola wangu mlezi, wallahi mtafufuliwa. Waambie kwa kiapo, wallahi mtafufuliwa. Yani qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, laisa al-amru kama zaamtum, ili jambo haliko kama mnavyodai nyinyi bwana. Mnadai maisha ndo haya, mkimalizika ndo mmeisha. Sio hivyo. Wa uqsimu birabbi, ninakuwapieni kwa jina la Mola wangu, latakhrujunna min quburikum ahyaan wala tub'athunna, Wallahi mtatoka kwenye makaburi yenu humo mlimozikwa mukiwa hai, mtafufuliwa, mtafufuliwa na mrudi muwe hai kama mlivyokuwa kabla ya kuzikwa humo. Thumma, kesha sio kurudi tu kwamba ndo mmerudi, hapana, kuna mambo ya tajiri. Latunabbaunna bima amiltum, mkeshafufuliwa mtapewa taarifa kamili ya mambo yote mliyoyafanya duniani. Thumma latukhbirunna, kesha mtapewa habari bijamii amalikum, kwa matendo yenu yote mliyoyafanya wakati wa uhai wa kwanza. Saghiriha wa kabiriha, dogo lake katika mambo yenu na kubwa lake mnapewa taarifa, ulifanya hichi, ulifanya hichi, ulifanya hichi, ulifanya hichi. Jaliha wa hakiriha, lililokuwa kubwa na lililokuwa dhalili, tukufu na lililokuwa sio tukufu, kubwa na dogo. Watujizauna biha, na mnalipwa kwa mujibu wa kila mlichotenda, kizuri au kibaya. Wadhalika ala Allahi yasir. Aya imemalizia kusema na hilo kwa Allah ni jambo dogo sana, kumfufua mtu aliyekufa kakaa kaburini miaka mingi. Wadhalika ala Allahi yasirun, hilo kwa Allah ni jambo dogo sana, jepesi mno. Hilo kwa Allah ni jambo jepesi sana. Wadhalika alba'th waljaza, huku kufufuliwa kwenu baada ya kufa na kulipwa kwa kile mlichokifanya duniani, sahlun hayyinun ala Allah, ni jambo jepesi dhaifu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna liiadati ashala min ibtida'in, kwa sababu kulirejesha jambo lilikuwepo ni kazi nyepesi kuliko kuanzisha jambo kwa mara ya kwanza halipo. Mara ya kwanza nyinyi hamkuwepo, Allah kaumba akakuleteni katika uwepo. Sasa ushakuja hapa, ushafanya ulioyafanya, kumbukumbu zipo. Kuondoshwa kwenye muundo mmoja ukarejeshwa tena, ndo useme hiyo kazi ngumu? Kama ni ugumu, ilikuwa pale mwanzo hupo, na hiyo ngumu ndo imefanyika. Hii ya kulazwa ukesha ukaamshwa, mbona nyepesi tu, ndogo tu. Kurejesha kitu kwa mara ya pili ni kazi nyepesi mno kuliko kukivumbua kwa mara ya kwanza wakati kilikuwa hakipo. Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, ankaru lbatha ba'da ansaru turaba, wenzenu wanadamu waliopita zamani wamekanusha, wamekataa kata kata, hatowezekanwa mtu kurejeshwa baada ya kugeuka mchanga. Kafa kazikwa kwenye udongo, siku nyingi zimepita, mpaka athari ya nyama zake, mifupa yake imeondoka, ukabaki mchanga, udongo mtupu. Mtu huyu unampata wapi? Walivyoona wao binadamu wamekataa, ankarul ba'tha, wamekataa kufufuliwa, baada ansaru turaba, baada ya kuzikwa ardhini na wakageuka mchanga au udongo. Fa akhbara taala, kwa hiyo Allah mtukufu amewahabarisha anna iadatahum, kwamba kuwarejesha kwao tena katika uhai, ahwana, ni jambo jepesi mno, fil uquli, hata kwenye akili tu ya kawaida ya binadamu, kukirejesha kitu kilichokuwepo ahwana, ni jambo jepesi mno, fil uquli, katika akili, kwa wale wenye akili, min inshaihim, kuliko kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza wakati hakipo. Hapana kitu uambiwe wewe sasa tutengeneze mashine ya kusafiria ndani ya ardhi, kama tunavyotengeneza nyambizi ya kupita ndani ya maji, submarine chini ya maji inatembea inafanya kazi zake. Sasa tutengeneze chombo cha kusafiria lakini kipite kwenye ardhi, chimba hapa kama kifukufuku utokezee huko upande wa pili. Hakipo hicho chombo. Sasa tunataka tukivumbue. Yani madizaina watatutumia wakati, nguvu, Hata kikipatikana taabani. Kuvumbua kitu hakipo ndo kazi ngumu kuliko kishapatikana alafu useme ukirejeshe tena. Zamani kulikuwa hakuna mambo ya machinery, watu wanasafiri kwa wanyama au baharini, wanatumia tu miti, wanatengeneza vyombo vinavyoelea. Sasa hivi kuna mambo ya machinery, watu wanatembea kwa ndege, treni, magari na hivi. Lakini suala la kuvumbua hiyo gari hizo karine za 16, 17 ilikuwa kazi ngumu. Lakini sasa hivi leo hii tunazungumza, uende Ujerumani uambie nataka mnitolee kopi ya ile Volkswagen ya kwanza, watakupa siku tatu sana, wiki moja, wakwambie njoo uchukue. Manake kwenye mafaili kumbukumbu zao kila kitu kipo, michoro na nini, vipimo, wanakutengenezea, kwa sababu ile gari ilishakuwepo, imetengenezwa, imetembea, kumbukumbu zake wanazo, watakutolea tu kama ile. Ukitaka waiboreshe kidogo, unatoa tu specification zako, wanakurekebishia. Kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza ndo inakuwa ngumu, hata akili ya binadamu inakubali hilo, lakini sio kitu kishavumbuliwa halafu kimepotea useme nirejeshe kama kile. Hiyo kazi rahisi rahisi rahisi. Walamma balagha fil ikhbari anil ba'thi, baada ya Allah kutoa ufafanuzi mrefu wa kina kuhusu kututaarifu suala la kufufuliwa, wa dhakara ahwal al-umama al-mukadhiba, na baada ya kututajia hali za umma zilizokadhibisha mitume yao huko zamani, amara, ametuamrisha hapa Allah bili'tisami bilimani watamassuki bilqurani, ametuamrisha kwa wale tunaoamini. Huko tumepewa habari za wakadhibishaji na mambo mengine. Baada ya hapo, Allah anawaamrisha wale wenye imani washikamane na imani yao vizuri na washikamane na Qur'ani. Faqala, akasema Allah kuwalingania waumini, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, basi nyinyi mliokuwa mmenyooka munaofahamu maelezo, faaminu billahi, rekebisheni imani yenu kwa Allah vizuri, mumuamini ipasavyo, wa rasulihi, na mumuamini mtume aliyemtuma kwenu. Si muongo huyu mwenzenu, kama alivyoambiwa wama sahibukum bimajnun, huyu mwenzenu si mwenda wazimu. Muaminini Allah mola wenu na mumuamini mtume aliyetumwa kwenu, wa nuri alladhi anzalna, na muiamini nuru tuliyoiteremsha, yani ni kitabu alichopewa huyo mtume. Allah, mtume wake na kitabu chake. Tumeambiwa tuamini vizuri, tumwamini Allah, tumwamini mtume na tukiamini kitabu. Kukiamini kitabu ni kusoma aya zake, halafu tukaendeshwa na maagizo yaliyomo. Ukikuta amri ndo unaamrishwa utekeleze, ukikuta humo katazo ndo unakatazwa wewe uache, ukikuta jambo humo limehamasishwa sana uhamasike, ukikuta humo kuna maonyo ndo unaonywa hivyo utahadhari. Ndo kuamini kitabu. Yani fasaddiqu billahi, mnatakiwa mumsadiki Allah, wa birasulihi, na mumsadiki mtume wake, wa bihadha alqur'ani alladhi anzalahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na muisadiki hii Qur'ani ambayo ameiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu nuru alwada, Qur'ani ni nuru yenye mwanga mkubwa. Almubaddidu lishubuhati, mwanga wa Qur'ani unatokomeza shubuhati, zile shakashaka, mambo ambayo makafiri wanashaka nayo, waumini huwa ile shaka inaondoka kwa sababu ya nuru ya Qur'ani. Kama wameielewa vizuri Qur'ani, itawaondolea zile shaka wanazokuwa nazo watu wengine wasioamini. Qur'ani inaondosha viza vya shaka, kama yubaddidu nuru Adh-dhulumati, kama mwanga unavyotokomeza viza. Pahala kwenye kiza we ingia, weka tatu, kiza kinatoweka, panakuwa peupe. Kwa hiyo na mahala panapo mazonge sana ya kiimani na kiitikadi, ikisomwa Qur'ani, ikifundishwa vizuri, watu wananyoka, shaka zote zinaondoka, zinakaa upande, wanakuwa na muongozo wa kutosha, wa kutosheleza kuwaongoza kwenye mambo yao ya dunia yao na akhira yao. Kwa hiyo Qur'ani imeitwa nuru. Wallahu bima ta'maluna khabir. Mpo duniani lakini mpo kwa muda, munafanya mnayoyafanya, lakini hakuna linalofanywa likawa limepotea. Allah anayajua yote mnayoyafanya. Wallahu bima ta'maluna khabirun, ai maana yake la takhfa alayhi khafiyatun min a'malikum, mambo yote mnayofanya Allah anayajua, hakuna linalojificha au linalopotea katika matendo yenu. Wewe tenda, lakini unachokitenda ndo umekiwekeza hicho, utakuja kukikuta siku ya kupewa taarifa zako. Lini utapewa taarifa za ulichotenda? Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, mtakuja kupewa taarifa za utendaji wenu siku ambayo Allah atakuja kukusanyeni pamoja kwenye siku ya mkusanyiko mkuu. Sasa hivi tunasomewa habari za kina Adam, kina Hud, Idrisa, Saleh, washapita miaka mingi, tunasoma tu taarifa zao, lakini hiyo siku ya kurudi, hapa tulikuwa tunaishi kwa zamu. Umekuja umma umeondoka, umekuja umma umeondoka. Siku ya kurudi umma zote zinakusanywa kwenye uwanja mmoja, ndio ikaitwa yaumul jam, ni siku ya kuwakusanya watu wote. Watu wote wamekusanywa kwenye uwanja mmoja. Siku ya kupewa taarifa za walichokifanya duniani, watakuwa watu wote wamekusanywa kwenye uwanja mmoja. Sasa hivi dunia ni ndogo, ndio maana wengine wanakuja, wakimaliza muda wanaondoka, wanakuja wengine, wanazaliwa, wanakufa. Lakini siku ya kufufuliwa tunafufuliwa sote, wa mwanzo mpaka wa mwisho, na tunasimamishwa kwenye uwanja mmoja. Yauma yajma'uhum liyaumil jam'i, watapewa taarifa zao siku ambazo Allah atawakusanya pamoja kwenye hiyo siku ya mkusanyiko mkubwa. Wadhkuru dhalika alyaumi rahibi, hebu ikumbukeni, iwekeni kwenye akili enyi watu, hiyo siku ambayo inatisha. Yaumul qiyama ni siku ya Kiyama. Alladhi, siku ambayo yajma'u Allahu fihi alkhalaiqa kullaha, Allah atawakusanya pamoja viumbe wote, wanadamu na majini, wanaume na wanawake, wa kabila zote, wa zama zote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Fi sa'idin wahidin, anawakusanya kwenye uwanja mmoja, lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathir, summiya yaumul jam'i, siku ya Kiyama imeitwa yaumul jam'i, siku ya mjumuiko. Lianna Allah ta'ala, ni kwa sababu Allah mtukufu, yajma'u fihi alawwalina walakhirin, atawakusanya kwenye siku moja watu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Fi sa'idin wahidin, kwenye uwanja mmoja. Yusmi'uhum ad-da'i, atawasikilizisha wito wa yule muhitaji, Israfili akipuliza kwenye baragumu. Wanfidhuhum albasar, alafu jicho litakuwa linawaona, wamewekwa mahala wanaonekanwa wote. Kakaulihi taala, hii ni kama kauli yake Allah alivyosema kwenye aya nyingine, dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu, hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo watu watakuwa wamekusanywa pamoja. Wadhalika yaumun mashhud, na hiyo ni siku itakayohudhuriwa, watu wote watakuwa present, wako hapo, hakuna ataambiwa ana dharura, hajawa tayari, hakupatikanwa, hakuna. Allah anasema anawakusanya wote, hamsazi hata mmoja. Dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu wa dhalika yaumun mashhud, ni aya 103 suratu Hud. Dhalika yaumu taghabun, siku akiwakusanya Allah waja wake wote.
Dhalika yaumu taghabun, hiyo ni siku ya majuto, siku ya mtu atakapoona kapunjika, kala hasara. Ataghabun ni lugha kama ya kibiashara hivi, kwamba ulikuwa unastahiki upate milioni 8, lakini ukafanya wewe mwenyewe makosa ukaikosa ile milioni 8, pengine ukapata 500,000, milioni 1, milioni 2. Kwa hiyo kwa kiasi fulani itakuwa umepunjika. Na ukipunjika kwa sababu ya uzembe wako mwenyewe, majuto yanakuja kwako mwenyewe, wewe mwenyewe ndo unakuwa unajuta. Hiyo ndo taghabun. Kwa hiyo siku ya Kiyama imeitwa yaumu taghabun. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ni siku ya majuto kwa sababu ya kupunjika. Nilikuwa nipate daraja ya juu kule, lakini leo niko hapa deki. Nilikuwa mie ni mtu wa kwenda peponi, lakini leo niko motoni. Itamuuma mtu. Dhalika huwa alyaumu alladhi, siku ya Kiyama ni siku ambayo yadhharu fihi ghabanun, itadhihiri kwenye siku hiyo hiyo ghaban, yale masikitiko na majuto ya kupata matokeo ambayo ulikuwa una uwezo wa kupata mazuri zaidi. Kwa hiyo unajijutia mwenyewe. Dhalika alyaumu alladhi, hiyo ni siku ambayo yadhharu fihi ghabanu lkafiri, yatadhihiri kwenye siku hiyo majuto ya mtu kafiri. Hapa anatembea kifua mbele, anamuona yule mwenye imani ndo mharibifu, kaharibika. Yeye kafiri ndo anajiona kaongoka. Lakini ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Kafiri siku hiyo ndo atakuwa anajisikitikia, kama ilivyosemwa aya ya pili ya suratu Al-Hijri, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Ndivyo itakavyokuwa, watatamani wale ambao leo ni makafiri, siku hiyo watatamani lau wao wangelisilimu. Lakini unatamani kusilimu siku ambayo kusilimu si sahihi tena. Hapa ulipotakiwa usilimu ukaipoteza hiyo fursa. Fursa hii utakuja kuijutia siku moja, mwenyewe utajiona mzembe. Hiyo dhalika huwa alyaumu alladhi, hiyo ni siku ambayo yadhharu fihi ghabanu lkafiri, yatadhihiri majuto ya mtu kafiri, wa khasaratihi, na itadhihiri ile hasara atakayoipata, bitarkihi limani, kwa kule kutokuamini kwake. Kahubiriwa imani akaikataa imani, leo haitaki. Kuna siku atakuja kutamani lau angelikuwa mumin. Anajuta siku hiyo kila mtu. Siku hiyo aliyotenda mema atajuta, aliyotenda mabaya atajuta zaidi. Aliyetenda mema atajuta kwa vile kufanya uzembe, kwamba nilikuwa nina uwezo wa kufanya zaidi ya hivi, lakini nimedharau dharau mpaka nimepata matokeo hafifu. Na uwezo wa kufanya zaidi ya hivi nilikuwa ninao, nafasi nilikuwa ninayo. Ataijutia ile nafasi aliyoifanya, aliyoitumia kwenye upuuzi, asiitendee kheri yoyote, na uwezekano wa kutenda kheri alikuwa nao. Kwa hiyo mwema anajuta siku hiyo, na muovu ndo atajuta zaidi. Wadhalika, tukio hilo la mtu kujijutia, anna almu'minina, litakuja kwa sababu wale walioamini duniani, ishtarau aljannata bitarki dunya, walinunua pepo ya Allah kwa kuacha matamanio ya dunia. Walitambua thamani ya maisha ya akhera, kwa hiyo maisha ya dunia wakaona haya yatatupotezea wakati. Washtara alkufaru nara, na wale makafiri hapa duniani waliununua moto, walijituma sana kuyafanya yale ya kwenda motoni, ndo kununua kwenyewe. Ishtarau dalalata bilhuda waladhaba bilmaghfira, wamenunua upotovu, thamani yake ni ule uongofu waliopewa. Uongofu walioletewa ilikuwa kama ndo pesa, Wakasema mimi sina haja nayo hii pesa, ninataka gari. Kwa hiyo pesa yako unaitoa unaenda kumpa mtu mwenye gari akupe gari. Ni lugha ya biashara. Na alafu fursa ya kukosea ni binadamu, lakini umepewa fursa, basi tubu, omba msamaha. Ile fursa aliyopewa ya kuitumia aombe msamaha, atubu kwa Mola wake, kaifanya pia ndo thamani, ndo pesa. Akenda akanunulia adhabu, katupilia mbali fursa ya kuomba msamaha ili aadhibiwe mwenyewe. Binadamu katayarisha matayarisho hayo. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda waladhaba bilmaghfira. Hawa ni watu wamefanya biashara mbaya duniani, makafiri. Wamenunua upotovu kwa kutoa ule uongofu waliopewa, wameukataa wakataka upotofu. Upotofu uko mbali huko, unamilikiwa na wengine. Yeye katoa thamani akaenda akaununua ule upotovu. Ndiyo unakosea, basi omba msamaha, ni fursa pia kapewa. Fursa hii kaitumia kama thamani, akasema mimi hii siitaki, kaitupa ili yeye anunue adhabu. Angetubu makosa yake akaomba msamaha kwa dhati ya nafsi yake, pamoja na kwamba akakosea, angesamehewa. Kakataa kusamehewa, akanunua adhabu. Fama asbarahum ala nari, wana uvumilivu gani wa kukaa motoni hawa watu? Kwa hiyo mumin kanunua pepo kwa kuthamini imani aliyopewa na akaifanyia kazi. Lakini kafiri kanunua moto, kaununua moto kafiri bitarki al-akhira, kwa kuacha kuyafanya yale mambo ambayo ndiyo yatakayomfaulisha akhira. Moto kaununua duniani kwake hapa. Fadhahara ghabanul kafirin, kwa hiyo siku ya kiyama itakuja kujitokeza ile tabia ya majuto, atajijutia kafiri, kwa nini nikaendekeza dunia nikaiacha akhera, na akhera ndo nishafika na sina mahala pazuri pa kukaa. Fursa duniani alikuwa nayo kaitupa, kwa hiyo kanunua nafasi mbaya akhera. Itakuja kudhihiri siku hiyo kwamba kafiri huyu kapunjika, kala hasara, hakupata matokeo mazuri, na sababu itakuwa inarudi kwake, hana wa kumlaumu, anajilaumu mwenyewe. Qala al-Khazin, mwanawachuoni Khazin amesema, wa asluhu min al-ghabani, neno hili dhalika yaumu taghabun, asili ya neno inatokana na neno al-ghaban, wa huwa akhdhu shay'i biduni qimatihi. Al-ghabani ni kwenda kununua kitu chini ya thamani yake. Pengine wewe ulikuwa una dhahabu unauza, watu wakakwambia hii mali ina bei nzuri tu, lakini bei yake huijui. Una jiwe la kilo nzima la dhahabu. Sasa wewe unajua kilo moja ya mchele 3,000, na hii kilo moja sasa mimi hata nikipewa 10,000 nitauza. Kumbe mkaja ukakutana na mtu ambie, bwana, umepoteza kweli kweli, ile thamani yake wewe ulikuwa upate mamilioni kilo. Sikujua, kanipa 10,000 tu yule. Umeona hiyo? Hiyo ndo ghaban inakuwa. Yaani umeuza kitu kwa bei sio thamani yake, duni thamani, umepoteza. Kwa hiyo na mtu akhera ndo atakuja kujua kwamba nimepoteza, nilikuwa na rasilimali za kutosha kuniweka mahala pazuri, lakini sikujua thamani yake, nimezipoteza. Ndo taghabuni hiyo. Kule ndo unaenda kuamka, la, nimekosea. Lakini utakapokwenda kuamka, nafasi ya kurekebisha tena huna. Hapa ndo ulitakiwa uyafanye yote hayo mapema. Walmaghbunu, na mtu aliyepunjika, man ghabana ahlahu wa manzilahu fil janna, mtu aliyepunjika kwa akhira ni yule ambaye kapoteza watu wake na akapoteza nyumba yake ya peponi. Si unaambiwa tushaekewa wake huko mahurul ain, We ukifanya mema tu weshaandaliwa tayari, wanakusubiri wewe tu mume wao hapa duniani. Halafu unakwenda akhira, unaambiwa ungelimtii Allah, nafasi yako peponi ilikuwa ile pale, wale ndo familia yako, yale ndo majumba yako, ardhi hii ndo ilikuwa yako yote, lakini kwa sababu hukuitaka, nenda motoni. Si unaona ulivyopunjika hapo? Yani vitu vya thamani, maisha ya raha uliyakataa mwenyewe duniani. Kwa hiyo huku ndo kupunjika, yani umekula hasara kupita maelezo. Wadhalika huwa alkhusranu almubin, na hiyo ndo hasara ya wazi. Wake zako wako wale wanakukodolea macho, ah, yule jamaa hakupata tiketi ya kuja huku, anaenda zake yule Lupango, basi ndo watabaki, watapewa watu wengine. Na ndiyo maana Allah akatumia neno kurithisha, watilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya, pepo hii ninawarithisha katika waja wangu waliokuwa wacha Mungu. Kwa yule aliyekuwa kakadiriwa kwa amali zake aende peponi, atapata pepo yake na vingine hivyo vya kurithi, maana mwenyewe hakuwepo. Kuna maeneo ya wazi watarithishwa wale waliofanikiwa kuingia. Imefahamika eh? Kwa hiyo aliyepunjika ni yule ambaye zile fursa ambazo alikuwa anufaike nazo za peponi kazikosa, anaachana nazo, anaenda zake kutumikia adhabu ya milele haina mwisho. Maana huhesabiwi miaka kama gereza la duniani, unafungwa miaka 80, miaka 80 inaisha, japo mzee unatoka uzeeni, lakini kule hakuna mwisho, hakuna limit. Huko ndo kupunjika kwenyewe, ndo taghabu ni yenyewe hiyo. Wadhalika, yatakuwa hayo, lianna kulla kafirin, ni kwa sababu kila kafiri, kwa ufupi kila binadamu hapa duniani, lahu ahlun wa manzilun fil janna lau aslama, kila kafiri ana nafasi yake peponi imetengwa, na ana watu wake peponi waliowekwa kwa ajili yake. Kama atasilimu na kuufanyia kazi Uislamu wake vizuri, vitu vyake vimeshapangwa. Yani kama wote binadamu tungelikuwa wema, kila mtu ana nafasi peponi, hakuna ambaye angekosa. Kwa ile nafasi ipo, huitaki tu wewe mwenyewe. Unahadaika na hizi toys za hapa duniani, vitu real unakataa kujitayarisha kwenda kuvichukua. Kila mtu ana nafasi yake peponi. Fayadhharu yaumaidhin, kwa hiyo itadhihiri siku hiyo ya huko akhera mbele ya Allah. Ghabanu kullu kafirin, itadhihiri hiyo hasara huko kupunjika kwa kila kafiri, bitarkihi limani, kwa kule kuacha kwake imani, kwa sababu umekataa kumwamini Mola wako, hukumwamini mtume wake, hukukiamini kitabu chake. Nafasi yako ilikuwa ile pale, lakini umeikosa. Na kweli nafasi ipo, ipo kwa jina lako, lakini umeikosa kwa sababu hukuitaka. Nenda kunakostahiki. Hiyo ndo inadhihiri kujuta kwake, kula hasara kwake, kupunjika kwake mtu aliyekufuru. Wayadhharu ghabanu kullu mu'minin, lakini pia itadhihiri hiyo kujuta kwa kila mumin, atajihisi kapunjika kila mumin, naye pia huyo aliyefanya mema, bitaksirihi fil ihsani, mumin naye atajihisi kapunjika kwa kule kufanya uzembe kwake, kudogosha kwake, kufanya chini ya kiwango yale mema ambayo alipaswa kufanya. Watu wakisimama usiku, we unalala usingizi ukakoroma tu, unakuja kuamka watu rakaa ya pili asubuhi, amin, wewe ndo ukoge utie udhu, hata ukenda watu wanatoka msikitini, au unaona haya kwenda msikitini unaswali nyumbani. Haya utakuja kuyajutia siku hiyo. Yaani unafanya mambo ya kheri na ndo ushaenda peponi, kwa sababu umepimiwa mema yako mazito kuliko mabaya, lakini kwa sababu ya huu uzembe mdogo mdogo hukuchangamkia tenda, Wallahi utakuja kujuta kwa kile ambacho ulifanya chini ya kiwango, wakati nafasi ulikuwa nayo, uwezo ulikuwa nao. Hicho pia muumini atakijutia siku hiyo, atahisi kapunjika, hicho atakacholipwa atahisi kapunjika. Ndio maana ikaitwa siku hiyo yaumu taghabun. Watu wote siku hiyo watajuta. Kafiri atajuta na muumini atajuta, aliyefanya mema atajuta na aliyefanya maovu atajuta. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, na mtu yoyote atakayemwamini Allah hapa duniani na imani yake ikatiwa kwenye vitendo akatenda mema, yukaffir anhu sayiatihi, Allah atamsamehe makosa yake. Wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na baada ya kumsamehe makosa yake atamuingiza kwenye pepo ambayo inapita mito mbalimbali chini yake. Khalidina fiha abada, wakishaingizwa peponi watakaa humo peponi milele, maana hamna tena kutoka. Dhalika alfawzul azim, huko ndo kufaulu kukubwa ambako wenye akili wanakutafuta kufaulu huko. Yani maana yake waman yu'min billahi wa ya'mal saliha, na yoyote anayemwamini Allah na akafanya mema, yukaffir anhu sayiatihi, Allah anamfutia makosa yake. Tupo hapa duniani tunafanya mazuri na mabaya, lakini kwa sababu ya fadhila ya kule kufanya kwako mazuri na imani yako iko sawa, mitelezo midogo midogo Allah anakuwa ni mwepesi kukusamehe. Juhudi yako kwenye mema ikiwa kubwa, basi ukiteleza teleza Allah anakuwa ni mwepesi kukusamehe. Waman yusaddiqu billahi, mtu yeyote anayemsadiki Allah, wa ya'mal amalan saliha, na akafanya amali njema, yamhu Allahu ta'ala anhu dhunubahu, Allah huwa anamfutia dhambi zake. Wayudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na atamuingiza peponi baada ya kufika kwenye ulimwengu mwingine, pepo ambayo inapita mito mbalimbali chini yake. Yudkhilhu jannatin naim, Allah atamuingiza mtu mwema, muumini mtendaji, sio muumini ambaye kakaa tu na imani yake haina matendo. Muumini mtendaji, Allah atamuingiza peponi, allati, pepo ambayo tajri min tahti ashjariha wa kusuriha anharul janna, kwenye ardhi yake huko mashambani kuna mito inapita kwenye ardhi, na huku viamboni kwenye viambo vyake anavyoishi kuna mito inapita viamboni, mito mingi ya mashambani huko na ya viamboni. Khalidina fiha abada, wataishi kwenye maisha hayo milele. Muqimina fi tilka aljannati abadal haya, watakuwa ni wenye kuishi kwenye mashamba yao hayo maisha yote watakayoishi huko. Na usisikie ladha ya maisha mtu amiliki ardhi bwana. Land owner ndo anayejua maisha. Anakaa mjini, lakini nje ya mji huko ana ardhi zake ekari 600, ekari 1000. Anafanya mambo tofauti tofauti huko, analima, anafuga, ana vijiwanda vidogo vidogo vya kutengeneza bidhaa. Akija mjini yeye anauza, ana maisha. Kumiliki ardhi ni mtaji. Hasa peponi inaitwa janna kwa sababu unamiliki ardhi kubwa ya kutosha. Tena ardhi sio tupu, sio ya mawe, ardhi yenye rutuba. Huko ndo unajua ladha ya maisha. Kwa hiyo watakaa huko milele, muqimina fi tilka aljannati abadal haya, wataishi kwenye mashamba yao hayo all life long. La yamutuna, hakuna kufa huko, wala yukhrajuna minha, wala hawatotolewa hata siku moja. Ndo maisha yao ya milele yako huko, maisha ya fahari. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Wenye akili ndo wanatafuta mafanikio hayo. Piga huwa mtu yuko hapa anajituma, anataka baada ya kuondoka hapa yeye awe yuko vizuri. Hayo ndo mafanikio makubwa wenye akili wanayatafuta. Dhalika huwa alfawzu alladhi, hayo ndiyo mafanikio ambayo la fauza waraahu, hakuna mafanikio mengine baada ya hayo. Hayo ndo mafanikio makubwa. Wasaadatu allati, na hayo ndiyo matukufu ambayo La saadata baadaha, hakuna utukufu baada ya mtu kuwa ni mwenye kumiliki alivyomiliki na anaishi peponi. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na watu wote ambao hapa duniani wamekufuru na kuzikadhibisha aya zetu, ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, khalidina fiha, na wao watakaa milele motoni. Wa bi'sal masiru, na mwisho mbaya zaidi wa mtu kufikia ni kuwa alikuwa na akili yake timamu, anafahamu kila kitu, uwezo wa kutafuta anao, alafu hakutafuta akajitengenezea maisha mabaya kama haya. Walladhina kafaru biayatina, walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na watu ambao wanazikufuru na kuzikadhibisha aya zetu, yani walladhina jahadu biwahdaniyati llahi, wale watu ambao duniani wanakataa kwamba Mungu si mmoja, wanamshirikisha. Wa kudratihi, wanakataa uwezo wa Allah, wanasema Mungu hana uwezo wowote, hawezi hata kuturudisha baada ya kuondoka. Wakadhabu bidalaila, na wakazikadhibisha hoja na dalili zote, adalati ala albathi, zinazoonyesha dalili kwamba Allah atawafufua waliokufa. Wa bil ayati alqurani alkarim, na wakazikadhibisha aya za Qurani zimewaelekeza mambo hawakutaka kuelekea. Hao ndo kafaru wakadhabu biayatina. Ulaika, watu kama hawa wataishi duniani kiasi watakavyoishi, wastarehe kiasi watakachostarehe, lakini wakiondoka hapa ndo washamaliza starehe zao kabisa. Ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, khalidina fiha, na wakiingia motoni wanakaa milele huko. Ulaika, watu hao waliokufuru na kukadhibisha aya, maaluhum jahannam, mafikio yao ni kwenye moto wa jahannam. Na hili pia mtu hakubali, na kuwaje Mungu aumbe kiumbe alafu akamtie motoni? Hakuna hilo jambo, tunadanganyana tu. Mwingine anasema mtu kashakufa kaoza kwenye ardhi, hata ishara haipo kwamba alilala mtu, anapatikanwa vipi? Kwa hiyo mtu mwenyewe kiulaini anasema hakuna, ya mambo ni uongo, tunadanganywa. Sasa huyu mtu aliyekufuru akakadhibisha aya anafikia motoni akishaondoka hapa. Makithina fiha abada, na wao motoni watakaa milele. Wa bi'sal masiru, na ni mafikio mabaya sana mtu kuishi kadiri alivyoishi alafu akaondoka kwenye maisha akaenda zake motoni. Wa bi'satin naru marji'an wa mustaqarran, moto ni marejeo mabaya na ni mahala pabaya mno pa kuishi. Li ahli al-kufri wadhalali, kwa wale waliokufuru duniani na wakaishi kwenye upotovu. Thumma akhbara taala, kisha akatuhabarisha Allah mtukufu, bi anna kulla ma yahduthu, kwamba kila linalotokea fil kauni, katika dunia yetu hii, biqadaihi wa iradatihi taala, linatokea kwa maamuzi yake Allah na kwa kutaka kwake. Lakini kwa leo inshallah hayo tutayawacha, tutakuja kusoma kwenye darasa ijayo biidhnillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qablu, kwani nyinyi hazijakufikieni habari za waliokufuru kabla yenu? Mbona na nyinyi mnaendelea kukufuru tu? Hamjaambiwa wenzenu walifanya makosa haya haya na nyinyi mnarudia? Alam yatikum, kwani haijakufikieni naba'u alladhina kafaru min qablu, habari ya waliokufuru kabla yenu hamjasimuliwa? Fadhaqu wabala amrihim, hapa hapa duniani walionja matokeo ya kufuru yao. Walahum adhabun alim, na akhira baada ya kuondoka hapa wameandaliwa adhabu inayouma. Kwa nini wanaenda kuadhibiwa? Ndiyo, dhalika biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinati, hapa duniani walikuwa wanajiwa na mitume wao, wanaletewa mitume, mitume wanawafafanulia kila kitu, lakini hawakubali, hawafahamu ufafanuzi. Faqalu, wakasema, abasharun yahdunana, wanamwangalia yule, huyu mtu mmoja ndo akatuongoze sisi, tuache yetu kwa huyu. Hawaangalii hoja za yale wanayoambiwa wala dalili, hapana.
Wanamwangalia mtu anayesema huyo anazingua, mpigeni mawe, mfanyeni hivi. Abasharun yahdunana, mtu mmoja tu atusumbue, atuongoze sisi. Wakakataa. Fakafaru, kwa hiyo wakakufuru. Wakakufuru habari ya kuwa yupo Allah, wakamkataa. Wakamkufuru huyo mtume aliyetumwa kwao, wakakufuru aya wanazosomewa. Watawallau, wakakataa kila kitu, wakakipa mgongo. Wastaghna Allahu, maamuzi walioyafanya hayamdhuru Allah chochote, kwa sababu Allah istaghna anhum, yeye hanufaishwi na chochote katika wanayoyafanya viumbe wake. Wakitenda kheri hawamzidishi, wakitenda shari hawampunguzii kitu. Wallahu huwa alghaniyul hamid, wallahu ghaniyun hamid. Allah ni mkwasi, anajitosheleza mwenyewe na mambo yake, hahitaji chochote kutoka kwenu. Kheri yenu haimzidishi kitu, wala shari zenu hazimpunguzii kitu. Hamna la kufanya nyinyi mkawa mmemdhuru au mmemharibia. Ye mambo yake yako sawa tu. Chochote mnachokifanya kinarudia kwenu wenyewe. Kama ni kheri, ni kheri yenu wenyewe, na kama shari mnajifanyia wenyewe tu. Wallahu ghaniyun hamidun, Allah anabaki kuwa ni mkwasi na ni mwenye sifa njema tu. Hamumchafulii jina wala hamumharibii sifa wala hamumpunguzii chochote katika ufalme wake. Yote mlioletewa ni kwa manufaa yenu wenyewe. Zama alladhina kafaru, wanadai wale waliokufuru, allan yub'athu, kwamba hawawezi kufufuliwa tena. Wakishakufa wakaoza kwenye udongo, ndo basi hawapatikani tena, wanadai hivyo. Qul, sema, bala, kwa nini msifufuliwe? Anayesema atawafufua ni yule aliyewavumbua akawaleta hapa mara ya kwanza. Mnambishiaje? Bala, kwa nini msifufuliwe? Wa rabbi latubathunna, ninakuwapieni kwa jina la Mola wangu, wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kesha sikufufuliwa tu, mnakwenda kupewa taarifa kamili ya kila mlichokifanya kwenye dunia yenu hapa. Wadhalika ala Allahi yasirun, na hilo kwa Allah ni jambo jepesi mno. Nye mnaona gumu, kwa Allah hilo ni jambo jepesi mno. Faaminu billahi wa rasulihi, basi enyi nyinyi waumini muaminini vizuri Allah na mumuamini mtume wake. Wanuri alladhi anzalna, na muiamini nuru tuliyoiteremsha ambayo ni kitabu cha mwongozo. Muaminini Allah, mumuamini na mtume wake, na muamini kitabu chake. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah amekuwekeni hapa, lakini ana habari na yote mnayoyafanya, anajua mnayoyafanya. Mutahadhari na hilo. Taarifa za mnayoyafanya leo mtakuja kupewa yauma yajmaukum liyaumil jam'i, siku atakapokukusanyeni nyote kwenye hiyo siku ya mkusanyiko mkuu, wa mwanzo na wa mwisho wanakusanywa mahala pamoja. Hapo ndo mnapewa taarifa zenu. Sasa hivi unakuja kama kwenye chumba cha mtihani tu, ukimaliza muda unaondoka, unadhibitiwa mahabusu, unasubiri matokeo. Lakini kuna siku sote tunaamshwa pamoja, tunawekwa kwenye uwanja mmoja. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ndiyo siku ya majuto. Kila mtu atajutia alichofanya chini ya kiwango au aliyeharibu kabisa. Waman yu'min billahi, na mtu yoyote kati yenu anayemwamini Allah, wayamal salihan, imani yake akaitia kwenye matendo, akafanya mema, yukaffir anhu sayiatihi, Allah atamsamehe makosa yake, wayudkhilhu jannatin, na atamuingiza kwenye pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inayopita mito chini yake. Dhalik khalidina fiha, watakaa huko peponi milele. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Waman yu'min billahi, na atakayemwamini Allah, wa yamal salihan, na akafanya mema, yukaffir anhu, Allah atamsamehe sayiatihi, makosa yake, Wayudkhilhu jannatin, na atamuingiza kwenye pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inayopita mito chini yake, khalidina fiha abada, wakiingia peponi watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa, wenye akili wanayatafuta hayo. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, kinyume chake sasa, hawa ni waumini watendaji, lakini wanaokufuru na kukadhibisha aya zetu, ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, khalidina fiha, watakaa humo motoni milele. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya sana mtu kufikia katika moto. Tumeweka aya ya 10 kwa leo, inshallah tutafikia hapa. Aya zifuatazo tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saba, yani kama moto ni mji au nchi, kuna mageti saba ya kuingilia kwenye mji huo au nchi hiyo. Kila geti wanapita watu wenye sifa maalum, wanapokwenda kuna jina lake. Kwa hiyo haya majina ya moto kwenye Qur'ani yako mengi, kuna Jahannam, Sakar, Ladha na hivi na hivi yote. Kwa hiyo yako sehemu tofauti na wahusika ni watu wenye makosa tofauti tofauti. Jahannam ni general name, lakini sasa kuna vitengo huko kwenye Jahannam. Hawa wanakaa hapa, hawa wanakaa hapa, hawa wanakaa hapa, wanakaa hapa, na kila pahala pana jina lake na pana sifa zake. Wallahu aalam.
Nisaidie moja kuingia mada nchi ya simu zetu. Endapo mtu anapofariki kaacha kizuka, unifahamu rejea.
Sijalifahamu swali.
Endapo mtu anapofariki kaondoka mwacha kizuka, kizuka ana mimba pevu. Sasa imekaa siku zamani farikiwe, sasa nitakotoa wazo mwachie huyu mpaka ajifungue, afahamike ama kama mtoto wa kiume ama wa kike, mirathi ya baba yake apewe kamili, ama panarithiwa kabla haina lazima ajifungue.
Si jambo baya kumsubiri mjamzito ajifungue, kwa sababu kilichomo tumboni kina haki ya kurithi, na ili lijulikane fungu lake ni lazima afahamike ni nani. Kwa hiyo si jambo baya kumsubiri kidogo, na huyu naye dogo aje tumweke katika hesabu gani. Wallahu aalam. Nake haijawekwa faradhi kwamba siku akifa mtu siku hiyo hiyo ifanyike mirathi. Na jengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.